Zamani watu walikuwa wakifanya tofauti kidogo na sasa hivi, eh?
Ndiyo.
Okay, sasa unaweza kutuambia labda sasa hivi na zamani utofauti wake uko wapi? Maana siku hizi naona vijana beli akisha kupenda, yaani anaenda moja kwa moja, oh sijui nini siku hiyo hiyo, asiende hata kwa wazazi.
Mm. Mm. Moja kwa moja tena anaweza asiende moja kwa moja, wanaanza wenyewe kwa wenyewe.
Sasa mzee Jonas, kidogo unaweza kutuambia labda tofauti ya zamani na sasa hivi ikoje labda?
Tofauti iko kwa sababu zamani jinsi ilivyokuwa nimekwisha kuwaeleza kwamba walikuwa anakwenda kwanza anatafuta rafiki zake, wanamtafutia nyumba ya kutoa ya mtoto wake ambapo atatoa mchumba.
Sawa.
Sasa siku hizi sio hivyo. Siku hizi unakuta kijana anamuona msichana, unaona
Sawa.
Mm.
amekwisha kumbeba amemleta, au unasikia eti wamekwisha pendana. Kwa hiyo hiyo sio ya zamani.
Mm.
Zamani palikuwepo na heshima mpaka yule ambaye umemwambia kwamba unitafutie nyumba ya kuoa,
Sawa.
Mm.
yeye ndiye alikuwa anakwenda mule kwanza, ndiye tunamuita mshenga.
Mm.
Sawa.
Mm.
Akimaliza kufika mule anaangalia na kuja na kuambia, bwana, msichana amepatikana, kwa hiyo jiandae tuje tuende kule ili tukaanze kuchumbia.
Mm.
Okay.
Mm.
Umeona kwamba zamani kumbe walikuwa wanawatumia washenga, yani unamtafuta mshenga, mshenga anaenda kwanza anaongea kule afu mambo mengine anafuata.
Mm.
Sio sasa hivi vijana mnakurupuka. Tunaomba sasa mzee atuambie sasa hivi vijana wanafanyaje?
Sasa hivi utaratibu ukoje tofauti na zamani ambayo ipo ni tofauti gani?
Sasa hivi utaratibu yani wa siku hizi uko tofauti sana na zamani, kwa sababu zamani
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
msichana alikuwa anachumbiwa, lakini kijana anamwona kwa siku moja wakati wanapatana.
Sawa, sawa, sawa.
Lakini sasa hivi ni unashutukia tu wenyewe wameshapatana, anakuambia kwamba nimempata msichana nataka kumleta. Basi mambo unayaona kwamba ni tofauti sana na mambo ya zamani. Na yule msichana akisha kumleta, tofauti zitakuwepo, kwa sababu pale walikuwa wanaanza wanamwangalia, wanamchunguza, wana wazee na
Mm. Wazee
Sawa.
wanawake wanamhoji, anakuja ameandaliwa, lakini
na wanawake wakubwa. Mm. Mm.
Wajue tabia zake ikoje.
wajue tabia zake na kila kitu.
Mm.
Sawa.
Lakini kwa sasa hivi basi vijana wanaleta hivi hivi tu
Mm.
No.
na maisha na utandawazi na maisha yao hayaendi vizuri pamoja na
Utandawazi au ni utandawazi tu. Eh.
Ni kweli.
wazazi,
Ni kweli.
Mm.
inakuwa ni tofauti sana.
Okay.
Mm.
Sasa mzee, tunaomba sasa utuweke wazi labda hiyo michonchozo taratibu ambazo zinabidi zifuatwe, unganisha zamani na sasa hivi ambao sasa hivi watu wanafanya sasa kwenda kuoa kwa upande wa Wahaya.
Mm. Na sasa hivi tunafanyaje?
Wewe si ni Mhaya?
Mimi ni Mwaya.
Kwa upande wa Wahaya, hem tuambie taratibu ambazo zinafuatwa wanapokwenda kuchumbia, kama ni mkaka anaenda kuchumbia kwa mdada inakuwa
Mm.
Sawa.
kuwaje?
Za zamani.
Mm.
Sasa hivi ukienda
Mm.
unamtafuta mshenga au wewe bila kumtafuta mshenga unatafuta rafiki yako, mnakwenda pamoja, mnaingia kwa jamaa fulani ambapo msichana yupo na kijana amekwisha kuwaeleza kwamba msichana wangu yuko sehemu fulani.
Mm. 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 Mm.
Sasa mnakwenda mnauliza mle, mnapata sehemu, mnaingia, mnawakaribisha.
Mm. Mm.
Yani sio kama zamani.
Mm.
Zamani walikuwa hawakaribishi, mlikuwa
Sawa.
Mm.
mnaanza kwanza, mnapomaliza jinsi nilivyokuwa waeleza nyuma, yani kuja kuingia, walikuwa mnaingia baada ya kupeleka kibuyu mnakiwacha pale, alafu mnarudi tena wanaokaribisha.
Mm. Mm.
Sasa hivi unakwenda moja kwa moja, unaingia, unaanza kutoa maoni yako kwamba hapa ndo kwa fulani. Anasema umemjuaje? Unaeleza au unatoa jina mfukoni, unasema aliyeniagizia ameniagizia hapa kwa fulani, eti kuna nani fulani fulani yuko hapa au hayupo.
Sawa.
Basi wakiona kwamba wanakukubali, wanakuelezea kwamba yupo. Sasa kama yupo ni wa nini?
Sawa.
Ndio unaanza kueleza kwamba hapa nimetumwa na mtoto wangu au kijana wangu ili nije nitafute, ili nije nijitangaze
Mm.
Sawa.
kwamba mtoto wangu ameshapendana na mtoto wenu.
Mm.
Sasa ndio tuanze, mkinikubalia naanza kuchumbisha.
Aha. Kwa kumbe stage ya kwanza kabla ya kuanza kuchumbisha ni wazee wanatumwa beli.
Mm. Mm. Wazee wanatumwa.
Wanaenda sehemu husika, wanajifanya wanaulizia ulizia hapa kuna msichana anaitwa fulani fulani ndo hapa.
Eh. Mm. Mm.
Kwa kama ile familia wamewakubali, wanawaambia ni hapa. Wasipowakubali je, wanawafukuza au wanaweza kuambia sio hapa?
Au wasipokubali wanawaambia sio hapa, mnapoteza.
Aha.
Ah.
Kwa kitu cha kwanza bwana Beli.
Kwa hiyo ndo maana kule tulivyoongea na yule kijana alituambia kwamba unaenda unamwelezea mtu yoyote wa karibu yako, alafu ndo anaenda kule.
Yule okay. Sawa, sasa napata point.
Kumbe ndo hapo unaweza kupata picha.
Yes. Aha.
Mm.
Okay. Sasa mzee kidogo basi unaweza kuendelea. Ehe, wakisha kubali kwamba ni hapa na yupo binti, kipi kinafuata mzee wangu?
Kinachofuata sasa wanakuambia Kama uko tayari basi ni hapa hapa.
Mm.
Kwa hiyo kama umekwenda umejiandaa angalau unaanza sasa kutoa kile ambacho watakwambia.
Sawa.
Kwa mfano vikiwepo unaweza ukatoa kiteme irembo.
Kwa mfano vikiwepo unaweza kututajia.
Kiteme irembo unalipa, unaleta pombe yani wanasema ni izikula miunda. Ukisha iweka ile pombe basi hakuna mwingine ambaye anaweza kuja kuchumbisha tena.
Ah, yani ni kama umeshika ile nafasi asije mtu mwingine.
Umeshika ile nafasi, hakuna mtu mwingine ambaye anakuja.
Kwa hiyo unakuwa umeshaweka rock.
Aha, kwa hiyo kitema irembo ni pombe wanakuambia ukalete, ambao ni kama roki ya kufunga ile eneo asije mtu mwingine kuchumbia.
Asije mtu mwingine. Lakini ni lazima walete pombe au wanaweza wakaleta kitu kingine tofauti na pombe?
Kama ni hela ni hela, unalipa hela, wewe unakwenda unanunua pombe.
Kuna wengine wanaweza wakawa wanatumia pombe kama warokole au watu
Na pale
Unaweza ukalipa hela.
wengine.
kama una uwezo pale kuna na nyongeza zingine ambazo unaongeza ili kusudi ujulikane.
Sawa.
Unaweza wakakwambia leta kiteme irembo, ukalipa kiteme irembo, kishasi, kitebe, ubwata kanwa, kiramio, hiyo yote yanakwenda gharama, kila kitu kina gharama yake.
Sasa wanavihesabia kwa hela.
Wanavihesabia kwa gharama. Kama ni vitu vine kwa 50 50 ni 200,000. Kama ni 30 30 ni 100,000, ni 120,000.
Sawa. Wao wanapiga hela wana.
Yani wanakupigia hesabu.
Kwa hiyo mzee, unaweza ukaambiwa vitu yani labda ya kitebe, kitema irembo, na vitu gani umetaja vingine?
Ni nini maana yake ni nini?
Kuna majina hapo nimesikia.
Kuna kishasi,
Akashasi shasi ndo nini?
Kishasi, ambavyo hivyo kidogo ungeweza kutuelezea ni vitu gani hivyo watu wavijue.
Hivyo vitu ndivyo vinakufanya ili wewe ufanye nini, ujulikane mle.
Mle ndani. Kwa mfano ekitebe mimi ninavyojua sikiti.
Ujulikane mle ndani. Kitebe, kiti
Unapofika ndani
kabla hujakilipa huwezi kukikalia mpaka ukilipe.
pale unapoingia kwa
Alafu huwezi kuwasalimia shumaramu waitu mpaka ulipe.
kabla hujalipia.
Aha. Sasa mzee nimemuelewa. Yaani kabla ya kufanya chochote unapokwenda sehemu ya kuchumbia, kitu cha kwanza lazima kila kitu kigharimikie.
Kila kitu kinagharimikiwa.
Kila kitu kina gharama zake.
Kabla ya kukaa lazima ulipie kiti.
Kabla hujaingia ndani unalipia mlango.
Kabla ya nini? Kwa hiyo hivyo vitu vyote ndivyo wanaviita yale majina, sio ya kitebe, kitema.
Baada ya kukaribisha wanakuambia miruka ya wazaire wazazi. Unaanzia kwa baba mdogo, ni kibuyu kimoja au siku hizi wanaleta udomoro huu na hela. Hela zitakuwa zimepangwa, kama ni 20,000, kama ni 30, basi wote ni mlolongo mmoja. Unaanzia kwa baba mdogo, unaingia kwa shangazi, unaanzia kwa mama mdogo, unaingia kwa mama wa dini, unaingia kwa mjomba wake, unaingia kwa mama, yani
Kaka zake.
bibi pamoja na baba mdogo nimeshamuelezea, shangazi tayari.
Kaka zake. Kaka zake.
Ngoja hao sasa, kaka zake hao ni baadaye. Ukimaliza hiyo sasa unaingia kwenye amakura ga ikula lya nyina.
Hapo ndo nini?
Yaani ndo mahali ya mama.
Ikula la nyina.
Ikula lya nyina hapo ndo ni blanketi,
Mahali ya mama.
Sawa.
shuka, mti wa sabuni, mafuta ya kujipaka, kiberiti, pakti ya sigara pamoja na hela ambazo atakuwa amepanga kwamba ziende kwenye shuka.
Sawa. Sawa. Sawa.
Alafu na shuka linanunuliwa kitambaa. Kitambaa ni kitenge. Pisi moja ndio inafunga ile shuka la mama yake pamoja na blanketi pamoja na hela ambazo zitakuwa amewataja yani.
Samahani, kwa unaposema ikula lya nyina unakuwa unamaanisha nini?
Kula ya nyina. Yani zawadi ya mama yake. Yani kama zawadi ya mama yake ya kuzaa mtoto huyu anayechumbishwa.
Sawa. Kumbe zawadi ya mama muda mwingine wanasema ni kama shukrani kwa mama.
Shukrani kwa mama.
Shukrani kwa mama ya
Ikula
Lya nyina.
nyina.
lya nyina. Asante. Mzee unaweza kuendelea. Baada ya hapo sasa ukishatoa ikula lya nyina au shukrani ya mama.
Hapo hapo sasa hapo ndo unakuja kuingia kwa baba. Na baba na yeye na mwenyewe ana sehemu yake.
Mzee mwenyewe sasa.
Sawa.
Yeye ndiye anataja mali anayoitaka, lakini inavyojulikana baba yake ni hela pamoja na mbuzi pamoja na kinywaji.
Kinywaji chochote kile ambacho yeye atakitaka ndio mtampa.
Kwa hiyo hiyo ni kwa watu wa haya, kwa Wahaya.
Kwa Wahaya hao
Kwa Wahaya.
Baba zawadi yake ni hela, mbuzi na kinywaji.
na kinywaji.
Aha.
Lakini tunasikia kwenye mikoa mingine kama Wasukuma unasikia sijui ng'ombe wangapi sijui ni nini. Kumbe huku ni tofauti.
Huku sawa.
Huku ni tofauti. Huku unampa hela, unaleta na mbuzi
Sawa.
Mbuzi.
Sawa.
pamoja na pombe, kinywaji, ili ashirikishe wenzake ambao watakuwa pale wamekuja ku.
Aha. Baada ya hapo
Baada ya hapo sasa akimaliza baba yake kuna babu.
sawa.
Kuna na babu.
Huyo babu ni mbuzi pamoja na pombe. Huyo hana hela.
Sawa.
Ana makubwa.
Hayana makubwa, ni mbuzi pamoja na pombe, kibuyu au
Yaani huyo ni pombe na mbuzi.
Babu huyo.